Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam. Ndugu wasikilizaji, tukiwa katika barnamij ya Ifahamu Dini Yako, na masala ya leo tutakayozungumzia ni masala ya kukata nyusi kwa wanawake. Na masala kama haya nimeombwa niyazungumzie, na kisha masala kama haya ni moja katika masala ambao wanawake wamedhulumiwa katika mujtamaa. Kwa nini wamedhulumiwa? Kwa sababu rai iloenea ama rai ya 9% ya wanawake wanaoijua ni kwamba kukata nyusi ni haramu. Hiyo ndo rai wanaoijua. Rai nyingine zote hawazijui. Rai iloenea kwa mashekh ni kwamba kukata nyusi ni haramu. Yani imeenea rai hii moja kama ambapo kwamba ni dini, na ili hali ni kaulul fuqaha, maneno ya wanazuoni kulingana na ufahamu wao. Kwa hivyo leo tutazungumzia hayo masala, na kazi yetu sisi ni kubainisha, na ndiyo kazi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, innama bu'ithtu mualliman, hakika si lingine mimi nimetumilizwa hali ya kuwa mualliman, ni mwalimu, na kazi ya mwalimu ni kubainisha, kuweka wazi kila kitu. Na ndio Mwenyezi Mungu amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye Qur'anul Karim, wa anzalna ilayka dhikra litubayyina linnasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Mwenyezi Mungu amwambia Mtume kwenye Qur'anul Karim, wa anzalna ilayka dhikra, na tumeteremsha kwako wewe utajo. Ufanye nini utajo kama huo? Mwenyezi Mungu amwambia Mtume Muhammad, litubayina linnasi, upate kuwabainishia watu, kuwawekea wazi, ma nuzila ilaihim, kwa yale walioteremshiwa kwa wao, walaallahum yatafakkaruna, wao wapate kufikiria. Yani kazi ya mtume ni kubainisha, kazi ya mwalimu ni kubainisha, na kisha na nyinyi mupate kufikiria kwa yale mlobainishiwa. Kwa hivyo hii ni kazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuweka wazi kila kitu, sio kuficha baadhi ya rai na baadhi ya rai ukawa wazisema. Na siku zote ile rai unayoitoa, ikiwa ni rai ni moja unayoitoa, ile ni rai wewe ulioikubali wewe, uliokinai na wewe, ndio ile waitoa, ambavyo sivyo. Ikiwa waelimisha watu, basi ni uambie, waweke wazi, uzibainishe zile rai zote ambazo kwamba zilizotokeana na masala ama zilizohusiana na masala ya kukata nyusi. Kwa hivyo leo tutazungumzia masala ya kukata nyusi, na hadithi iliyoko kwenye Sahihi al-Muslim an Abdullah ibn Mas'ud asema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam yasema, la'ana Allahu annamiswat walmutanammiswat. Hadithi iliyopokewa na Imam Muslim asema kwamba Abdullah ibn Mas'ud anasema Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, la'ana Allahu, amemlaani Mwenyezi Mungu annamiswat, mwanamke yule mwenye kukata watu nyusi na yule mwenye kukatwa nyusi, yani yule mwenye kukata na mwenye kukatwa, Mwenyezi Mungu amewalaani. Mwanzo, kabla hatujaingia kwenye rai za wanavyoni, tunataka tueleze hii ni maana ya annamsu. Ikiwa Mtume asema laana Allahu annamiswat, tunataka kujua hii maana ya annamsu, tafsiri ya annamsu. Hii tafsiri tu ya annamsi, kuna tafsiri nne wamekhtalifiana wanavyoni kuhusu hii tafsiri ya annams. Tafsiri ya kwanza ni ya Abdullah ibn Mas'ud Na Imamu Tabari. Imamu Tabari ni mwanachuoni mkubwa huyu, mwanachuoni wa tarikh, wa historia, na ni mwanachuoni wa tafsiri al-Quran. Tafsiri yao wanavyoifahamu wao maana hii annamsu, wao wasema kwamba annamsi ni kutoa nyuso, ni kutoa nyele zozote zilizoko katika uso, iwe ni za puani, iwe ni ndevu, iwe ni annamsu, yote kwa mwanamke hiyo. Maana ya annamsu ni kutoa nyele yoyote, kutoa nyele zozote zilizoko katika uso wake, walivyofahamu wao na tafsiri ya Abdullah ibn Mas'ud na ya Imamu Tabari. Tafsiri ya pili ni tafsiri ya Jamhurul Fuqaha. Tafsiri ya Jamhurul Fuqaha wao wasema ni kuondoa nyele zote ama kunyoa nyele zote za uso, nyele zozote zilizoko katika uso. Lakini masharubu na ndevu wasema ni sunna, yani upande wa ndevu huku, yani ni sunna kwa mwanamke. Lakini kwa hivyo hizi ni tafsiri za mwanadamu, sio tafsiri samawia wameteremkiwa na Jibril wakaambiwa tafsiri hivi. La, ni tafsiri kulingana na ufahamu wao. Tafsiri ya tatu ni tafsiri ya Imamu Ahmad. Tafsiri ya Imamu Ahmad yeye asema kwamba hii kilma cha annams maana yake ni kusimua, sio kunyoa. Kuna tofauti kusimua nyele, kusimua nyele ni kusimua hivi na kunyoa ni tofauti. Kwa hivyo Imamu Ahmad kwenye tafsiri yake annamsu yeye asema annamsu maana yake ni kusimua, ikiwa utasimua na ile nail cutter, ikiwa utasimua na mkono, hiyo ndo maana ya annamsu alivyoelewa Imamu Ahmad. Na tafsiri ya nne ni tafsiri ya wanavyuoni waliotoka kwenye chuo cha Imam Malik na ni kauli pia ya Imamu Abu Daud, yule sahibu sunan wa hadithi, ambaye Imamu Abu Daudi ni katika Shafi'i. Yeye wanaitafsiri hii maana ya annamsu, wasema huwa izalatu ayi sha'ri min alhajib, ni kutoa nyele zozote zilizoko kwenye kope. Hiyo ndio tafsiri yao. Yani huku kwengine puani nini hawaiti annamsu. Annamsi ni nyele tu za kope. Sasa angalia tafsiri nne tu ya maana annamsi, wanavyuoni wamekhtalifiana. Sasa tuingie kwenye rai za wanavyuoni kuhusu masala ya kukata nyusi. Tumeisoma hadithi ya mwanzo ile ya Abdullah ibn Mas'ud inayosema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema la'ana Allah annamisat wal mutanammisat, Mwenyezi Mungu amewalaani mwanamke yule ambaye kwamba anakata watu nyusi na yule mwenye kukatwa nyusi, wote wawili Mwenyezi Mungu amewalaani. Hadithi uwazi iko wazi kwamba laana kwa yule mwenye kukata nyusi na mwenye kukatwa. Kwa hivyo maadamu kuna laana, basi ina maana kwamba ni haramu. Kwa uwazi wa hadithi ukiangalia ina maana kwamba ni haramu. Sasa tuangalie ara alfuqaha, rai za wanavyuoni wanavyotuambia kuhusu masala kama hayo. Rai ya kwanza ni rai iliyotolewa na Imamu Ahmad. Imamu Ahmad yuko na rai nne. Rai nne kuhusu masala ya kukata nyusi. Imamu Ahmad bin Hanbal yuko na rai nne. Rai ya kwanza ni rai ya Imamu Ahmad na Imamu Tabari na kauli ya Abdullah ibn Mas'ud ambaye ni sahaba mkubwa. Wao wanasema kwamba annamsi ni haram, haram. Kukata nyusi mwanamke ni haram. Je, kukata nyusi mwanamke ni haramu kwa mwanamke peke yake ama kwa mwanamume pia ameingia? Kauli mbili. Wengi katika wanavyuoni wasema la, mwanamume hayumo. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mtume taabiri iliyokuja laana Allahu annamisat imekuja kwa taabiri ya mwanamke, sio ya mwanamume. La wangesema kwamba na wanaume pia hapo hapo, lakini amesema wanawake. Kwa hivyo wengi katika wanavyuoni wasema wanaume hawamo kwenye masala hayo.
Kwa hivyo ina maana mwanamume aweza kukata nyusi sababu hakutajwa hapa. Lakini baadhi yao nao wasema kwamba la, hii imetanganya wote, mume na mke ni haramu. Kwa hivyo rai ya kwanza ni ya Abdullah ibn Mas'ud, ni sahaba huyo, na Imamu Tabari na Imamu Ahmad. Hii rai ya kwanza wasema kukata nyusi ni haram, haram. Rai ya pili ni rai ya Jamhurul Fuqaha, na mkisikia Jamhurul Fuqaha mujue kwamba ni asilimia kubwa ya wanavyuoni. Ukisikia Jamhurul Fuqaha maana yake ni asilimia kubwa ya wanavyuoni. Sasa tuwasikize Jamhurul Fuqaha wasema nini wao. Jamhurul Fuqaha wao wasema annamsu ni haramu, kukata nyusi ni haramu, lakini ikiwa mwanamke atakata kwa ajili ya kumpambia mume wake basi ni halali, yafaa. Kwa hivyo Jamhurul Fuqaha, hadithi hapa yatuambia wazi kwamba laana Allahu annamisat wal mutanammisat, sio? Yatuambia wazi. Lakini Jamhurul Fuqaha wakwambia la, kwa mwanamke yule ambaye kwamba atakuwa wampambia mume wake basi hiyo ni halali. Na wametukua dalili yao, wametukua athari kutoka kwa Nana Aisha. Imepokewa kwamba Nana Aisha alikuja yule mwanamke aitwa Bakra binti Ukba, alikuja kwa Nana Aisha, akaja akamuomba, akawamuuliza Nana Aisha kuhusu kupunguza nyusi. Nana Aisha akamwambia, lau utapunguza kwa ajili ya kumpambia mke wako basi fanya, hakuna wasiwasi. Nana Aisha. Kwa hivyo Jamhuri Fuqaha wametukua athari ya Nana Aisha kwamba mwanamume lau utamfanyia, lau mwanamke atakata nyusi kwa ajili ya mume wake basi yafaa. Haya, sasa kama hana mume, Jamhuri Fuqaha sema haifai. Akiwa hana mume haifai, ni haramu. Kwa hivyo ni kwa yule tu, kwa yule mume tu, ampambia mume basi, lakini lau hana mume basi ni haramu. Hii ni kauli ya Jamhurul Fuqaha, wasema kwamba ni haramu, lakini kwa mwanamke yule anayempambia mumewe basi hiyo ni halali. Rai ya tatu ni rai ambayo ni riwaya ya Ahmad, riwaya ya Imamu Ahmad. Yasema Imamu Ahmad asema hii laana Allahu annamisat wal mutanammisat, hii laana, al-la'natu huna yadullu ala al-karaha wa laysat ala at-tahrim. Imamu Ahmad asema hii laana Allahu, amemlaani Mwenyezi Mungu. Imamu Ahmad asema kwamba hii laana inatafsiriwa ala alkaraha, kwamba ni makuruhu, sio kwamba ni haramu. Asema hivyo hiyo nani? Sio mimi, ni Imamu Ahmad. Asema kwamba laana hapa ni lilkaraha walaisa litahrim, ni ya makuruhu. Kwa hivyo anavyosema Imamu Ahmad kwamba mwanamke mwenye kukata nyusi ni makuruhu, lakini sio haramu. Na tunajua kwamba makruhu ni jambo ukilifanya hupati madhambi na ukiliwacha hupati thawabu. Riwaya ya nne ni riwaya ya Imamu Ibn al-Jauzi. Huyu Imamu Ibn al-Jauzi ni imamu mkubwa katika chuo cha Imamu Ahmad bin Hanbal. Imamu al-Jauzi, Ibn al-Jauzi. Imamu Ibn al-Jauzi huyu ni faqih kisha ni muhaddith. Yeye ni faqih kisha ni muhaddith. Zile hadithi zile yeye ndiye anayehukumu. Hii anakwambia hii isnadi ni hivi, hii isnadi ni hivi. Ni mwanachuoni mkubwa huyo Ibn al-Jauzi. Sasa tumsikize na yeye rai yake anatuambia nini kuhusu masala ya kukata nyusi. Ibn al-Jauzi asema, huyu Ibn al-Jauzi naye alikufa mwaka 597 Hijria. Ibn al-Jauzi mwaka 597 Hijria. Miaka mingapi imepita? Miaka 900 na kitu imepita.
Alafu maneno haya watu wengi hawajui, maneno yamepita miaka mingapi hiyo, lakini utakuta watu hawajui maneno kama haya. Tumsikize Imamu Ibn al-Jauzi asema nini kuhusu masala kama haya. Imamu Ibn al-Jauzi asema hii hadithi nyinyi mumeifahamu makosa. Hii hadithi laana Allahu annamisat walmutanammisat, nyinyi bado hamujaifahamu uzuri. Msikize tafsiri ya Imamu Ibn al-Jauzi atuambia nini. Imamu Ibn al-Jauzi atuambia jaa, yani ile maana ya laana Allahu annamisat walmutanammisat, asema hii laana hapa imekuja, ama hii hadithi imekuja jaa min ajli tadlis walghishi. Hii hadithi imekuja kwa maana ya tadlis walghishi, kwa maana ya kufanya ubaranganyi wa tadlis. Hiyo ndio imekuja sababu yake. Yani maana kufanya ubaranganyi vipi? Yani tuseme wataka kubadilisha, wewe umekuwa mhalifu, watafutwa nchini. Sasa jambo la kufanya lazima ubadilishe sura, na moja katika kubadilisha sura zako usijulikanwe ni kukata nyusi. Unapokata nyusi sura zinabadilika, hiyo ni tadlis. Sasa Imamu Ibn al-Jauzi asema laana imekuja kwa sababu hiyo, kama muhalifu pengine yatafutwa na serikali, kwa hivyo akaona afadhali akate nyusi, hiyo itakuwa ni haramu. Lakini kwa kujipamba, kumpambia mumeo, ama kujipamba uonekanwe mzuri, umependeza, ama ujione mwenyewe umependeza, hiyo ni halal. Halal. Imamu Ibn al-Jauzi asema ni halali mwanamke kukata nyusi, mwanamke yoyote alooa ambaye hajaolewa, yoyote mwanamke kukata nyusi ili mwenyewe ajione ni mzuri ni halali. Kwa hivyo ndugu Waislamu, rai hizi tumeziona ni nne, lakini leo utasikia ni rai moja tu iliyoenea kama ambao kwamba ni rai ya dini, na ili hali ni masala ya fiqhia, ni raayul fiqhia. Hizi rai za ufahamu wa mwanachuoni, ufahamu wa mwanadamu. Kumebakia swala moja, ikiwa annamsi, maana ya annamsi ni kusimua nyele, na kusimua huwa ni uchungu, kusimua nyele, na hadithi imekuja kwa maana ya kusimua nyele, sio kuzinyoa. Siku hizi kuna vijembe wanyoa, kuna zile krimu zaitwa removal zile, wapaka tu wazinyoa. Je, yafaa ile? Imamu chuo cha Imamu Ahmad bin Hanbal wao wasema kwamba ni halal kujinyoa, sio kusimua kwenye namsi, la kunyoa, ikiwa utatumia kijembe, ikiwa utatumia ile removal ile krimu, kujinyoa. Imamu Ahmad bin Hanbali na chuo chake wao wasema kwamba ni halal. Kwa nini ni halali? Wasema kwamba hadithi imekuja kuhusu masala ya annamsi, kusimua. Na kusimua annamsi kwa lugha ya Kiswahili ni kusimua, na kusimua huwa kuna uchungu. Haikuja maana kwamba unyoe. Kuna tofauti kunyoa halqi na kuna tofauti ya natfi ama namsi, kusimua. Kwa hivyo hadithi imekuja kuhusu masala ya kusimua, lakini lau mwanamke atanyoa kwa kijembe ama atanyoa kwa removal cream ile atumie, ni halal. Na anasema hivyo wanavyuoni wa chuo cha Imamu Ahmad bin Hanbal. Kwa hivyo ndugu Waislam, haya ndo masala ya annamsi, kukata nyusi, na tumeziona rai za wanavyuoni zilizotofautiana. Wa ila huna, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu Sallallahu alayhi wasallam. Ndugu wasikilizaji, tukiwa katika barnamij ya Ifahamu Dini Yako, na masala ya leo tutakayozungumzia ni masala ya kukata nyusi kwa wanawake. Na masala kama haya nimeombwa niyazungumzie, na kisha masala kama haya ni moja katika masala ambao wanawake wamedhulumiwa katika mujtamaa. Kwa nini wamedhulumiwa? Kwa sababu rai iloenea ama rai ya 9% ya wanawake wanaoijua ni kwamba kukata nyusi ni haramu. Hiyo ndo rai wanaoijua. Rai nyingine zote hawazijui. Rai iloenea kwa mashekh ni kwamba kukata nyusi ni haramu. Yani imeenea rai hii moja kama ambapo kwamba ni dini, na ili hali ni qaulul fuqaha, maneno ya wanazuoni kulingana na ufahamu wao. Kwa hivyo leo tutazungumzia hayo masala, na kazi yetu sisi ni kubainisha, na ndiyo kazi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, innama bu'ithtu mualliman, hakika si lingine mimi nimetumilizwa hali ya kuwa mualliman ni mwalimu, na kazi ya mwalimu ni kubainisha, kuweka wazi kila kitu. Na ndio Mwenyezi Mungu amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye Qur'anul Karim, wa anzalna ilayka dhikra litubayyina linnasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Mwenyezi Mungu amwambia Mtume kwenye Qur'anul Karim, wa anzalna ilayka dhikra, na tumeteremsha kwako wewe utajo. Ufanye nini utajo kama huo? Mwenyezi Mungu amwambia Mtume Muhammad, litubayina linnasi, upate kuwabainishia watu, kuwawekea wazi, ma nuzila ilaihim, kwa yale walioteremshiwa kwa wao, walaallahum yatafakkaruna, wao wapate kufikiria. Yani kazi ya mtume ni kubainisha, kazi ya mwalimu ni kubainisha, na kisha na nyinyi mupate kufikiria kwa yale mlobainishiwa. Kwa hivyo hii ni kazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuweka wazi kila kitu, sio kuficha baadhi ya rai na baadhi ya rai ukawa wazisema. Na siku zote ile rai unayoitoa, ikiwa ni rai ni moja unaitoa, ile ni rai wewe ulioikubali wewe, uliokinai na wewe, ndio ile waitoa, ambavyo sivyo. Ikiwa waelimisha watu, basi ni uambie, waweke wazi, uzibainishe zile rai zote ambazo kwamba zilizotokeana na masala ama zilizohusiana na masala ya kukata nyusi. Kwa hivyo leo tutazungumzia masala ya kukata nyusi, na hadithi iliyoko kwenye Sahihi al-Muslim an Abdullah ibn Mas'ud asema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam yasema, la'ana Allahu annamiswat walmutanammiswat. Hadithi iliyopokewa na Imam Muslim asema kwamba Abdullah ibn Mas'ud anasema Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la'ana Allahu, amemlaani Mwenyezi Mungu annamiswat, mwanamke yule mwenye kukata watu nyusi na yule mwenye kukatwa nyusi, yani yule mwenye kukata na mwenye kukatwa, Mwenyezi Mungu amewalaani. Mwanzo, kabla hatujaingia kwenye rai za wanavyoni, tunataka tueleze hii ni maana ya annamsu. Ikiwa Mtume asema laana Allahu annamiswat, tunataka kujua hii maana ya annamsu, tafsiri ya annamsu. Hii tafsiri tu ya annamsi, kuna tafsiri nne wamekhtalifiana wanavyoni kuhusu hii tafsiri ya annams. Tafsiri ya kwanza ni ya Abdullah ibn Mas'ud na Imamu Tabari. Imamu Tabari ni mwanachuoni mkubwa huyu, mwanachuoni wa tarikh, wa historia, na ni mwanachuoni wa tafsiri al-Quran. Tafsiri yao wanavyoifahamu wao maana hii annamsu, wao wasema kwamba annamsi ni kutoa nyuso, ni kutoa nyele zozote zilizoko katika uso.
Iwe ni za puani, iwe ni ndevu, iwe ni annams, yote kwa mwanamke hiyo. Maana ya annamsu ni kutoa nyele yoyote, kutoa nyele zozote ziliyoko katika uso wake, walivyofahamu wao na tafsiri ya Abdullah ibn Mas'ud na ya Imamu Tabari. Tafsiri ya pili ni tafsiri ya Jamhurul Fuqaha. Tafsiri ya Jamhurul Fuqaha wao wasema ni kuondoa nyele zote ama kunyoa nyele zote za uso, nyele zozote zilizoko katika uso. Lakini masharubu na ndevu wasema ni sunna, yani upande wa ndevu huku, yani ni sunna kwa mwanamke. Lakini kwa hivyo hizi ni tafsiri za mwanadamu, sio tafsiri samawia wameteremkiwa na Jibril wakaambiwa tafsiri hivi. La, ni tafsiri kulingana na ufahamu wao. Tafsiri ya tatu ni tafsiri ya Imamu Ahmad. Tafsiri ya Imamu Ahmad yeye asema kwamba hii kilma cha annams maana yake ni kusimua, sio kunyoa. Kuna tofauti kusimua nyele, kusimua nyele ni kusimua hivi na kunyoa ni tofauti. Kwa hivyo Imamu Ahmad kwenye tafsiri yake ya annamsu yeye asema annamsu maana yake ni kusimua, ikiwa utasimua na ile nail cutter, ikiwa utasimua na mkono, hiyo ndo maana ya annamsu alivyoelewa Imamu Ahmad. Na tafsiri ya nne ni tafsiri ya wanavyuoni waliotoka kwenye chuo cha Imam Malik na ni kauli pia ya Imamu Abu Daud, yule sahibu sunan wa hadithi, ambaye Imamu Abu Daudi ni katika Shafi'i. Yeye wanaitafsiri hii maana ya annamsu, wasema huwa izalatu ayi sha'ri min alhajib, ni kutoa nyele zozote zilizoko kwenye kope. Hiyo ndio tafsiri yao. Yani huku kwengine puani nini hawaiti annamsu. Annamsi ni nyele tu za kope. Sasa angalia tafsiri nne tu ya maana annamsu, wanavyuoni wamekhtalifiana. Sasa tuingie kwenye rai za wanavyuoni kuhusu masala ya kukata nyusi. Tumeisoma hadithi ya mwanzo ile ya Abdullah ibn Mas'ud inayosema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, la'ana Allah annamisat wal mutanammisat, Mwenyezi Mungu amewalaani mwanamke yule ambaye kwamba anakata watu nyusi na yule mwenye kukatwa nyusi, wote wawili Mwenyezi Mungu amewalaani. Hadithi uwazi, iko wazi kwamba laana kwa yule mwenye kukata nyusi na mwenye kukatwa. Kwa hivyo maadamu kuna laana, basi ina maana kwamba ni haramu. Kwa uwazi wa hadithi ukiangalia ina maana kwamba ni haramu. Sasa tuangalie ara alfuqaha, rai za wanavyuoni wanavyotuambia kuhusu masala kama hayo. Rai ya kwanza ni rai iliyotolewa na Imamu Ahmad. Imamu Ahmad yuko na rai nne, rai nne kuhusu masala ya kukata nyusi. Imamu Ahmad bin Hanbal yuko na rai nne. Rai ya kwanza ni rai ya Imamu Ahmad na Imamu Tabari na kauli ya Abdullah ibn Mas'ud ambaye ni sahaba mkubwa. Wao wanasema kwamba annamsi ni haram, haram. Kukata nyusi mwanamke ni haram. Je, kukata nyusi mwanamke ni haramu kwa mwanamke peke yake ama kwa mwanamume pia ameingia? Kauli mbili. Wengi katika wanavyuoni wasema la, mwanamume hayumo. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mtume taabiri iliyokuja laana Allahu annamiswat imekuja kwa taabiri ya mwanamke, sio ya mwanamume. La wangesema kwamba na wanaume pia hapo hapo, lakini amesema wanawake. Kwa hivyo wengi katika wanavyuoni wasema wanaume hawamo kwenye masala hayo. Kwa hivyo ina maana mwanamume aweza kukata nyusi sababu hakutajwa hapa. Lakini baadhi yao nao wasema kwamba la, hii imetanganya wote, mume na mke ni haramu. Kwa hivyo rai ya kwanza ni ya Abdullah ibn Mas'ud, ni sahaba huyo, na Imamu Tabari na Imamu Ahmad.
Hii rai ya kwanza wasema kukata nyusi ni haram, haram. Rai ya pili ni rai ya jamhurul fuqaha, na mkisikia jamhurul fuqaha mujue kwamba ni asilimia kubwa ya wanavyuoni. Ukisikia jamhurul fuqaha maana yake ni asilimia kubwa ya wanavyuoni. Sasa tuwasikize jamhurul fuqaha wasema nini wao. Jamhurul fuqaha wao wasema annamsu ni haramu, kukata nyusi ni haramu, lakini ikiwa mwanamke atakata kwa ajili ya kumpambia mume wake basi ni halali, yafaa. Kwa hivyo jamhurul fuqaha, hadithi hapa yatuambia wazi kwamba laana Allahu annamisat wal mutanammisat, sio? Yatuambia wazi. Lakini jamhurul fuqaha wakwambia la, kwa mwanamke yule ambaye kwamba atakuwa wampambia mume wake basi hiyo ni halali. Na wametukua dalili yao, wametukua athari kutoka kwa Nana Aisha. Imepokewa kwamba Nana Aisha alikuja yule mwanamke aitwa Bakra binti Ukba, alikuja kwa Nana Aisha, akaja akamuomba, akawamuuliza Nana Aisha kuhusu kupunguza nyusi. Nana Aisha akamwambia, lau utapunguza kwa ajili ya kumpambia mke wako basi fanya, hakuna wasiwasi. Nana Aisha. Kwa hivyo jamhuri fuqaha wametukua athari ya Nana Aisha kwamba mwanamume lau utamfanyia, lau mwanamke atakata nyusi kwa ajili ya mume wake basi yafaa. Haya, sasa kama hana mume, jamhuri fuqaha sema haifai. Akiwa hana mume haifai, ni haramu. Kwa hivyo ni kwa yule tu, kwa yule mume tu, ampambia mume basi, lakini lau hana mume basi ni haramu. Hii ni kauli ya jamhurul fuqaha, wasema kwamba ni haramu, lakini kwa mwanamke yule anayempambia mumewe basi hiyo ni halali. Rai ya tatu ni rai ambayo ni riwaya ya Ahmad, riwaya ya Imamu Ahmad. Yasema Imamu Ahmad asema hii laana Allahu annamisat wal mutanammisat, hii laana, al-la'natu huna yadullu ala al-karaha wa laysat ala at-tahrim. Imamu Ahmad asema hii laana Allahu, amemlaani Mwenyezi Mungu. Imamu Ahmad asema kwamba hii laana inatafsiriwa ala alkaraha, kwamba ni makuruhu, sio kwamba ni haramu. Asema hivyo hiyo nani? Sio mimi, ni Imamu Ahmad. Asema kwamba laana hapa ni lilkaraha walaisa litahrim, ni ya makruhu. Kwa hivyo anavyosema Imamu Ahmad kwamba mwanamke mwenye kukata nyusi ni makuruhu, lakini sio haramu. Na tunajua kwamba makruhu ni jambo ukilifanya hupati madhambi na ukiliwacha hupati thawabu. Riwaya ya nne ni riwaya ya Imamu Ibn al-Jauzi. Huyu Imamu Ibn al-Jauzi ni imamu mkubwa katika chuo cha Imamu Ahmad bin Hanbal. Imamu al-Jauzi, Ibn al-Jauzi. Imamu Ibn al-Jauzi huyu ni faqih kisha ni muhaddith. Yeye ni faqih kisha ni muhaddith. Zile hadithi zile yeye ndiye anayehukumu. Hii anakwambia hii isnadi ni hivi, hii isnadi ni hivi. Ni mwanachuoni mkubwa huyo Ibn al-Jauzi. Sasa tumsikize na yeye rai yake anatuambia nini kuhusu masala ya kukata nyusi. Ibn al-Jauzi asema, huyu Ibn al-Jauzi naye alikufa mwaka 597 Hijria. Ibn al-Jauzi mwaka 597 Hijria. Miaka mingapi imepita? Miaka 900 na kitu imepita. Alafu maneno haya watu wengi hawajui, maneno yamepita miaka mingapi hiyo, lakini utakuta watu hawajui maneno kama haya. Tumsikize Imamu Ibn al-Jauzi asema nini kuhusu masala kama haya. Imamu Ibn al-Jauzi asema hii hadithi nyinyi mumeifahamu makosa. Hii hadithi laana Allahu annamisat wal mutanammisat, nyinyi bado hamujaifahamu uzuri.
Sikize tafsiri ya Imamu Ibn al-Jauzi atuambia nini. Imamu Ibn al-Jauzi atuambia jaa, yani ile maana ya laana Allahu an-namisat wal mutanammisat, asema hii laana hapa imekuja ama hii hadithi imekuja jaa min ajli tadlis wa walghishi. Hii hadithi imekuja kwa maana ya tadlis walghishi, kwa maana ya kufanya ubaranganyi wa tadlis. Hiyo ndio imekuja sababu yake. Yani maana kufanya ubaranganyi vipi? Yani tuseme wataka kubadilisha, wewe umekuwa mhalifu, watafutwa nchini. Sasa jambo la kufanya lazima ubadilishe sura, na moja katika kubadilisha sura zako usijulikanwe ni kukata nyusi. Unapokata nyusi sura zinabadilika, hiyo ni tadlis. Sasa Imamu Ibn al-Jauzi asema laana imekuja kwa sababu hiyo, kama muhalifu pengine watafutwa na serikali, kwa hivyo akaona afadhali akate nyusi, hiyo itakuwa ni haramu. Lakini kwa kujipamba, kumpambia mumeo, ama kujipamba uonekanwe mzuri, umependeza, ama ujione mwenyewe umependeza, hiyo ni halal. Halal. Imamu Ibn al-Jauzi asema ni halali mwanamke kukata nyusi, mwanamke yoyote alooa ambaye hajaolewa, yoyote mwanamke kukata nyusi ili mwenyewe ajione ni mzuri ni halali. Kwa hivyo ndugu Waislamu, rai hizi tumeziona ni nne, lakini leo utasikia ni rai moja tu iliyoenea kama ambao kwamba ni rai ya dini, na ili hali ni masala ya fiqhia, ni raayul fiqhia. Hizi rai za ufahamu wa mwanachuoni, ufahamu wa mwanadamu. Kumebakia swala moja, ikiwa annamsi, maana ya annamsi ni kusimua nyele, na kusimua huwa ni uchungu, kusimua nyele, na hadithi imekuja kwa maana ya kusimua nyele, sio kuzinyoa. Siku hizi kuna vijembe wanyoa, kuna zile krimu zaitwa removal zile, wapaka tu wazinyoa. Je, yafaa ile? Imamu chuo cha Imamu Ahmad bin Hanbal wao wasema kwamba ni halal kujinyoa, sio kusimua kwenye namsi, la kunyoa, ikiwa utatumia kijembe, ikiwa utatumia ile removal ile krimu, kujinyoa. Imamu Ahmad bin Hanbali na chuo chake wao wasema kwamba ni halal. Kwa nini ni halali? Wasema kwamba hadithi imekuja kuhusu masala ya annamsi, kusimua. Na kusimua annamsi kwa lugha ya Kiswahili ni kusimua, na kusimua huwa kuna uchungu. Haikuja maana kwamba unyoe. Kuna tofauti kunyoa halqi na kuna tofauti ya natfi ama namsi, kusimua. Kwa hivyo hadithi imekuja kuhusu masala ya kusimua, lakini lau mwanamke atanyoa kwa kijembe ama atanyoa kwa removal cream ile atumie, ni halal. Na anasema hivyo wanavyuoni wa chuo cha Imamu Ahmad bin Hanbal. Kwa hivyo ndugu Waislam, haya ndo masala ya annamsi, kukata nyusi, na tumeziona rai za wanavyuoni zilizotofautiana. Wa ila huna, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.